Lakini pia tunaalika malecturer, walimu, wakufunzi waje pale kwa ajili ya kuja kushuhudia, maana sisi hatunaga uchoyo. Sema amen.
Amen.
Na kuokoka hatuwi wabaguzi, yaani tunapookoka maana yake ndio tunapenda kila mtu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yaani unapookoka unakuwa na moyo wa kiungu. Mungu hawachukii wenye dhambi, ila Mungu anachukia dhambi. Kuokoka haikufanyi uwe na hasira na walevi. Ukiokoka unaanza kuwapenda walevi. Ndio maana unatoa mahela mengi tukahubiri Injili. Sema amen.
Amen.
Ndio maana unatoa nauli wafuatwe kule walevi waje kanisani. Yaani tunatakiwa tufanye utaratibu mwingine baba. Kuna magari. Tuna pale kilabuni tunatafuta walevi walio tayari kwenda kanisani. Tunawachukua tunawaleta hapa. Wakikutana na Yesu
Amen.
hawatoki wakiwa ni walevi. Sema amen. Sasa wamealika lecturer mmoja hivi. Lecturer akapewa nafasi ya kuzungumza. Yule jamaa mjui Yesu. Kwa akafika pale akamwambia, jamani sikilizeni. Hii kitu mnaokuwa mnaiongea ongea, mara Yesu sijui alikufa akafufuka kwa ajili ya wenye dhambi. Hii kitu haiwezi kuwepo, ni kitu inasimulika tu. Kwa mimi siamini kama kuna Yesu aliwahi kufa alafu natakiwa tumwamini kwamba atatupeleka mbinguni. Siwezi kuamini hiki kitu. Kuna njemba moja ilikuwa imekaa mahali fulani inamjua Yesu, afu ilikuwa inakula epo pale, inatafuna epo. Ikanyosha mkono. Dr. Paul, sikiliza, mimi nina swali tunataka unijibu. Huko anatafuna epo lake. Dokta anasubiri swali. Jamaa akatafuna epo lake akamaliza kula. Afu akamwambia, sasa dokta, nina swali sasa. Nauliza. Naomba uniambie ili epo ambalo nilikuwa nakula lilikuwa ni tamu au ni chungu? Dokta akasema, kijana wewe inaonekana akili zako hazitoshi vizuri. Yaani kitu umekula wewe alafu unaniuliza mimi nikwambie ni tamu au ni chungu? Una akili timamu eh? Kijamaa kikamwambia, sasa sikiliza dokta. Yaani ulivyonijibu hivyo, haya majibu yanakurudia wewe. Wewe umesema Yesu sijui kitu gani, nikwambie kwa sababu Yesu haujamuonja. Mimi ndo najua utamu wa Yesu. Kwa kuniambia Yesu hayupo ni kwa sababu haujamuonja Yesu. Siku ukimuonja Yesu, utakuwa kama sisi tunayomshangilia kila siku, tunaacha kazi zetu tunakuja kumwabudu. Sema amen. Kuna watu wao wanajaribu tu kujitoa ufahamu. Siku kuna Kiswahili kizuri, wanajizima data. Yaani anajizima tu data anaropoka. Mungu, God is not fair by the way. Kuna dogo mmoja na yeye aliwahi kujichanganya. Anamwambia baba yake, ila baba, Mungu hayuko fair hata kidogo. Kwa nini? Sasa imagine mti kama papai ni mti mdogo, umesimama tu hivi, una shina moja tu hivi na majani, una matawi na majani. Yaani sema tu mpapai ni kama una shina na majani. Halafu angalia matunda ambayo Mungu ameyabebesha. Amebebesha matunda makubwa. Mungu si anaweza kila kitu. Halafu ukiangalia hapa mti wa ukwaju, ukwaju ni kubwa, lakini tu ukwaju mdogo tu hivi. Au mti wa mwembe, maembe bwana ni madogo tu. Kwa nini Mungu asingebebesha mafenesi kwenye mti wa mwembe? Mti ile mwembe likubwa ndio ingekuwa anabeba mafenesi. Anasema kwa nini Mungu hajawa fair? Eh? Mungu. Yaani hivi kweli Mungu anajua kupangilia vitu kweli? Babake kabla hajajibu chochote, wakakaa kwenye mti mkubwa hivi. Kadondoka katunda pa, akamdondokea hapa dogo pa. Huyo mti mkubwa afu una matunda madogo madogo. Akamkia pa. Ha! Dadi, dadi. Nini dogo? Ah, Mungu yupo. Kwa nini? Imagine baba, kama huu mti ungekuwa umebeba mapapai. Hii tunda limeniangukia hapa, si ningeshapasua kichwa mimi. Haleluya. Kuna mtu ambaye kwenda kuchukua kivuli kwenye papai? Hapana. Lakini miti mikubwa kama miembe tunakaa chini. Kwa hata kaembe kakidondoka tu, kanakupiga kidogo, unasikilizia. Imagine mapapai. Au tu inawezekana tu majani madogo yanatambaa menyewe, anatoa mizigo mikubwa. Imagine sasa mwembe ndio unabeba maboga.
Alafu boga linaanguka mzee. Mungu wetu tunayemwamini ni Mungu wa mipango na mipango yake haikosolewi. Yaani haijalishi ni namna gani wanadamu wanajaribu kumkosoa Mungu, lakini Baba wa mbinguni yani waga hajisumbuaji. Yeye ametuliaga pale na sheria zake ameziweka. Ukifuata sheria maisha yanasonga. Sema amen. Amen. Yesu wetu ni mzuri sana. Amalizia ushuhuda mwingine hapo tuende kwenye neno. Kuna kinyozi mmoja bwana. Yeye alikuwa ananyoa watu. Na yeye sasa vya kusali vilishamshinda. Ananyoa, anaanza kupiga story. Jamani, unajua Mungu hayupo. Hii story za Mungu yupo ni za uongo. Mungu hayupo kabisa. Mtu mmoja alikuwa ananyolewa pale akauliza, kwa nini unasema Mungu hayupo? Yaani Mungu kama angekuwepo kusingekuwa na maskini. Mungu kama angekuwepo kusingekuwa na wagonjwa. Kuna mashida, kuna matatizo, afu kwetu tuna Mungu ambaye anaweza yote. Sasa ameshindwa nini kufukuza haya magonjwa? Mungu gani huyu? Mungu hayupo. Kuna mtumishi wa Bwana alikuwa amekaa pale. Kafika zamu yake akanyolewa. Amenyamaza kimya, akuchangia. Wakachangia yule, kweli bwana Mungu hayupo jamani kabisa. Watu wema wanakufa mapema, wabaya wanabaki sijui nini. Mtumishi wa Mungu akaenda pale akanyolewa. Kamaliza kunyolewa, katoka nje. Alipotoka nje akakutana na kichaa fulani hivi yuko pale nje. Kichaa hajielewi, mchafu mchafu, hajaoga, nywele zimekaa ovyo ovyo. Ajabu kweli. Alikuwa na gari lake, kabla hajapanda kwenye gari akarudi kwanza kwenye saluni. Akamwambia, kinyozi wewe. Da, nimeamini bwana vinyozi hapa Tanzania hawapo kabisa. Yaani vinyozi hawapo kabisa duniani. Akaweza, kwa nini unasema vinyozi wakati tupo hapa? Hakuna vinyozi hawapo. Kwa nini unasema wakati mimi nanyoa hapa? Angalia yule jamaa yule pale hajanyolewa. Wewe unategemea kuna vinyozi hapa? Jamaa akasema, sasa mimi nitamnyoaje kama hajaja? Akamwambia ndivyo alivyo Mungu, yupo kwa ambao wanamfuata, ambao wanamishia na wasaidia. Wote wanaozingua hawanyolewi. Roho Mtakatifu ananikumbusha, nilijua la kibinadamu, nilikuwa nalichenga chenga, yani napita hivi ni sahau, lakini Roho Mtakatifu ananikumbusha tu. Sema amen. Amen. Mtumishi wa Bwana simama juu. Nataka tu nikubariki, alafu utatikia tu amina. Katika jina la Yesu, Mungu akupe haja ya moyo wako. Bwana akufikishe kule ambako amekusudia. Kama kuna mambo umeyapanga na una ndoto zingine unaona ni ngumu sana, katika jina la Yesu unapata upenyo na unafika kule ambako umekusudia. Zaidi sana Mungu akakufiche. Mungu akufiche, maana siku zote shetani huwa hazitambui njia za Mungu. Shetani kupitia ndugu zake Yusufu, waliposikia kwamba Yusufu atakuja kuwatawala, walijua kwamba pengine atalisi mali zao. Lakini Mungu alikuwa na mpango mwingine kabisa. Kwa hiyo wao waliona kama wanamkomesha Yusufu kumuuza, kumbe ndo wanamsogeza kule ambako Mungu alikuwa amekusudia. Kwa siku zote shetani huwa hajui njia zako. Anapohisi kama ametuumiza ndipo ametusaidia. Shetani asijue umepita wapi. Atakapotaka kukuangusha asiweze, katika jina la Yesu. Yesu alipokuja duniani alikuja kuwa mfalme wa ulimwengu. Kuwa mfalme, kuwa mfalme. Kwa shetani alijua ni mfalme wa kawaida, akapanga mbinu ili Yesu auawe. Na akamtumia kabisa Yuda vizuri ili auawe. Kumbe kuuawa kwa Yesu ndio kukombolewa kwetu sisi wanadamu. Njia za Mungu hazichunguziki. Hekima ya Mungu itafutikana. Hekima ya Mungu ikakufiche katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu. Amen.